Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Karibu kwenye AyoTV Entertainment. Bado naendelea kukupa stories za mastaa zinazotrend kwenye social networks zote. Anyways, my name is Bina Kasembo. But before hatujaenda kwenye the main part of the story, jana nilipita Msasani Mall. Na moja kati ya nguo ambazo nilinunua ni hii hapa top niliyovaa siku ya leo. Kizuri zaidi ni nguo zote nilizonunua jana nilizipata kwa punguzo la 70%. That's great, right? Tembelea na wewe maduka yao yaliyopo GSM Msasani Mall, GSM Pugu Road na bila kusahau pale Mlimani City kabla ya hii mega sale haijaisha, ili na wewe upate kupendeza kama mimi. So back to the story, tukimzungumzia mwanadada Flaviana Matata, basi utakuwa unaelewa kwamba ni mwanamitindo kutokea nchini Tanzania ambaye kwa sasa hii makazi yake makubwa ni nchini Marekani. Wiki kadhaa zilizopita tuliona video iliyotrend kwenye social networks baada ya Flaviana Matata kukutana na msanii kutokea nchini Marekani. Tunamwongelea Queen B, Queen Beyonce. Na haikuwa tu kukutana bali alipata nafasi ya kumkumbatia. Wow! But sio yeye tu peke yake, hata Jokate alishawahi kupata nafasi hiyo, ni baada ya kwenda Marekani katika mashindano ya basketball. I see more blessings kwa plus 255. Mwanadada huyu anazidi kuirepresent vyema Tanzania. Na ni baada tu ya masaa machache kupitia Instagram story ya Flaviana kupost videos kadhaa akiwa karibu na msanii kutokea nchini Marekani, si mwingine bali ni Swizz Beatz ambaye pia ni mume wake Alicia Keys. Na video nyingine ilimuonesha Flaviana akiwa anasalimiana na Alicia Keys. Na story nyingine ni pale Swizz Beatz alipomtaja Diamond Platnumz. Sikiliza hapo alichokisema.
What's up, this Swizz? Shout to all my people in Tanzania. You know what the vibes is. Diamond Platnumz, everybody, we lit. Valley Swizz.
Haikuwa tu kukutana na kutaja jina la Diamond Platnumz, bali nyimbo kutokea hapa hapa plus 255, yani Tanzania, yani Bongofleva, zilipata nafasi ya kuchezwa mahala pale. Na nyimbo ambazo zilipata nafasi ni nyimbo kutoka kwa V Money Kisela na pia nyimbo ya Alikiba Seduce Me. And that was good news kutoka kwa Flaviana Matata. Kama una kitu chochote unaweza kwa comment hapo chini. Kwa story kali na updates kama hizi, usisahau kutembelea kwenye social networks zetu ambazo ni Facebook, Instagram na Snapchat kwa jina moja tu la Millard Ayo, na pia kwenye Twitter page yetu ambayo ni AyoTV, na usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Millard Ayo na pia website yetu ya millardayo.com. Hii ni AyoTV Entertainment and my name is Bina Kasembo.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.